Kwanza inakuwaje?
Fresh.
Yuko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, tumeshuhudia hapo dakika 90 zimetamatika kwenye big screen. Kushuhudia bwana wananchi mkitepeta ugenini. Kwanza mlitegemea nini kwenye mchezo huu?
Tulitegemea ushindi, ila pia na hii mechi tulienda kwa ajili ya kwenda kupiga picha kwenye alama za pyramid. Picha tushapiga, tumepiga picha na kombe kabla ya kubeba kombe lenyewe. Hapa tulikuwa tumekuja kusherehesha tu kumalizia basi.
Bwana, wananchi dakika za mwanzo kabisa kipindi cha pili wanaruhusu goli. Wanafikiri makosa yalikuwa sehemu gani?
Makosa yalikuwa kidogo kwenye mabeki. Mabeki kidogo walikuwa bado hawajajipanga vizuri kwa sababu wale walivyoanza walianza kwa kasi na sisi tulikuwa hatujakaa vizuri, wakabahatika wakapata ile nafasi wakaitumia. Lakini timu yangu imecheza vizuri sana, tena sana.
Kuanzishwa kwa Joseph Guede lakini kukosekana kwa Max Nzengeli leo. Unafikiri kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka na kupungua kwenye kikosi cha leo?
Hamna kilichopungua wala hamna kilichoongezeka. Wachezaji wote ni wachezaji wa Yanga na wote watapata nafasi kwa wakati wao. Yaani leo hata angecheza nani, mpira ndio hivyo. Yote atakayeanza, wote wachezaji wa Yanga, wote wanaitumikia Yanga na wote.
Pacome amedhihirisha ubora wake kwa mara nyingine tena ardhi ya ugenini. Kama kuna katetesi tetesi hivi kakuaga hapa Jangwani kama ilivyokuwa kwa Fiston Mayele.
Hata akiondoka watakuja zaidi yao. Si mwaka jana aliondoka Mayele, watu wakasema oh, hamna kitu. Mwaka huu tumemtambulisha Pacome. Mwakani anaweza akatua Sankara Karamoko hapo. Mambo anaweza akatua Sankara Karamoko. Au Lamine Diallo. Unajua sikio rahisi yeye umeisha mpira kaenda kumkumbatia afu mwishoni akamwambia nitakupigia simu. Biashara imeisha bana. Yeah, kabisa.
Bwana, sasa kitu gani cha tofauti ambacho umekishuhudia leo kwenye live from Cairo?
Bwana, Yanga wamejipanga sana. Ni uongozi wa Yanga mimi naushukuru sana kwa wamejipanga kwa kutu, yani nashukuru wametukutanisha mechi tumekuja kuangalia pamoja mashabiki wa Yanga, Simba na timu zingine. Nashukuru sana. Kwa hilo naupongeza sana uongozi wangu.
Mtani wako kesho kwa Mkapa pale ana kibarua kizito dhidi ya Jwaneng Galaxy. Unampa ujumbe gani? Unamwombea salamu gani?
Aye, lolote limkute. Akishinda sawa, akisiposhinda atajua mwenyewe. Lolote limkute.
Lolote tena?
Lolote limkute.
Inabidi uombe dua njema kwa niaba ya Tanzania bwana.
Dua njema wewe. Dua njema kama Yanga, unaona jezi yetu sina bendera ya taifa. Nitafutie jezi ya Simba na bendera ya taifa. Hii ndio timu ya kuiombea. Ina bendera ya taifa hapa. Nitafutie jezi ya Simba yenye bendera ya taifa. Hatujui wanawakilisha nchi gani. Simba hatujui wanawakilisha nchi gani. Sisi jezi zetu zote zina bendera ya taifa, kuanzia bukta za wachezaji usimuona zina bendera hapo. Sasa jezi ya Simba na bendera ya taifa. Siwezi kumuombea mazuri kwa sababu bendera anayotumia sijui.
Safari hii mnaenda kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League bwana. Nini tena?
Da.
Bwana,
Shamaliza,
bwana, kumbe birthday yako?
Bwana, nimezaliwa leo bwana.
Bonge la surprise.
Bwana, hawa jamaa bwana wauni sana.
Bwana, Yanga inakupa surprise na Yanga wenyewe wanakupa surprise.
Da. Ila goli birthday yako naijua siku gani? Tutaona nakufuata hadi kwenu Kimara.
Bwana, basi fresh, wewe nenda kafue nguo.
Da, poa poa.